Wabarakatuh. Karibu katika kipindi cha Musamaha Alkarim. Mimi naitwa Muhammad Matano, ndio fursa ya kwanza Allah amenijalia kuwa nayo katika kipindi hiki katika mitandao hii ya kijamii. Ni kipindi ambacho kinahusisha kupatanisha au kuwaleta pamoja wale waliotofautiana kwa sababu moja au nyingine katika maisha ya kawaida. Ikumbukwe kwamba Waswahili husema vikombe vinapokaa katika kabati moja, basi bila shaka huweza vikasuguana ama kwa kukwaruzana, sembuse sisi wanadamu. Kwa hivyo karibu katika kipindi hiki, na niko nao wageni ambao ndio watakuwa wazungumzaji zaidi, lakini vile vile pia tumebahatika kumpata ambaye ameanzisha kipindi hiki, naweza nikasema kwa kinywa kipana, Eastern Central Africa, Afrika ya Mashariki kwa upana wake, na si mwingine isipokuwa ni Sheikh Othman Michael. Asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Lakini vile vile pia niko na ndugu yangu kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, Mwalimu Dimoso. Kwa umbali wako, asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salam kaka.
Karibuni masheikh katika kipindi.
Shukran.
Labda kama muassis ama founder wa Uingereza wanavyosema wa kipindi hiki katika uso huo wa dunia upande wa Afrika Mashariki na sasa hivi ulimwengu mzima, kitu gani kilipita katika fikra yako hadi ukafikiria kuanzisha kipindi hiki?
Kitu cha mwanzo kabisa ambacho kilitokea, alhamdulillah, zile nasaha ambazo tunapeleka katika jamii, kwa sababu ya shughuli zetu hizi za kiualimu, watu huleta kesi mbalimbali na mtu ukimsikiliza zile kesi zake unapata mawaidha. Sasa kupitia zile nasaha kwenda sehemu mbalimbali, watu wakatuamini kwa nasaha zile kwamba nikimfuata Sheikh najua atanishauri ushauri ambao utanitosheleza. Sasa wakawa ni wengi zaidi, ikawa sababu ya mimi kupata fikra kwamba iko haja nifungue maktaba kwa sababu ya mijadala kama hii. Hiyo ndo chanzo chake.
Hiyo ndio chanzo chake.
Naam.
Sheikh Dimoso, tukizungumzia islaha, tukizungumzia kupatanisha, yani ni kitu gani tunatakiwa tukijue hapa? Kwa sababu kupatanisha, kuna mtu kuja kusettle score za mtu na kumpatia hela ya kaisha, au mwingine bana kofi kwa kofi, ngumi kwa ngumi. Yani katika Uislamu tukizungumzia kupatanisha tunazungumzia nini?
Naam. Allah anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika ya waumini ni ndugu. Kwa hiyo patanisheni hawa ndugu zenu pindi wanapopata zile sintofahamu, mipishano, magomvi, aina yoyote ya misuguano. Ili jamii irudi katika amani, lazima wapatikanike watu watakaoguswa ili kuyafanya maisha yarudi katika kituo cha amani. Kwa hiyo upatanishi ambao unazungumzwa ni ule upatanishi wa kutumia busara, busara za kimaneno, mbinu mbalimbali, kujua asili ya tatizo, kujua kwa nini tatizo limefika pale lilipo, ili mshauri nasaha aone wapi ataanzia. Kwa hivyo hivi ndio fursa hivi. Kwa hiyo namna tatizo linavyokuja ndivyo mshauri nasaha ndio atajua mbinu gani stahiki anaweza akatumia ili kuwarudisha watu katika maelewano.
Huko nje tuna watu katika migogoro ya tofauti tofauti. Kuna migogoro ya ndoa, kuna migogoro ya urathi, kuna migogoro ya mitaa tu na vitu kama hivi.
Naam.
Ipi ndio ambayo kwamba Sheikh Uthman, nikianza nawe, ipi ndio unaona kwamba imekithiri sana katika jamii?
Migogoro iliyokithiri katika jamii iko ya aina mbili, na hii haina mjadala, na ni mikubwa na inasababisha mpaka watu kuzikana roho vile vile. Ala rasihim wa mwanzo kabisa migogoro ya ndoa, kwa sababu ndoa zina changamoto, na changamoto hizi sio sasa, tokea zamani, lakini inaonekana pia elimu sahihi ya ndoa haijapatikana. Lakini mbali ya elimu ni vitu vinahitaji ustahamilivu. Kwa hiyo hivi vinasababisha migogoro, usaliti, vurugu ndani yake. Lakini pia migogoro mingine ambayo ipo juu zaidi na hii ni mibaya zaidi pengine kuliko hata ya ndoa, kwa sababu kwa ajili ya ndoa watu wanaweza akaachana yakaisha, na Allah ameweka kitu hicho kuachana. Ni migogoro ya ndani ya familia, undugu, kaka, shemeji, sijui nani, mama mkubwa, watoto wa kambo, watoto wa mama fulani, mirathi. Hii ndo kidogo inatingisha, ina vurugu ya hali ya juu sana sana sana. Hii ndo migogoro miwili ambayo kwa kweli mara nyingi mimi nimepokea kesi zake Lakini hasa hii ikiwa ya kifamilia inakuwaga serious zaidi kuliko hata ya ndoa, nzito sana.
Inakuwa mizito zaidi. Basi mimi nikafikiria utaogopa ile migogoro ya ndoa, kwa sababu baada ya pale labda mwanadada anasema mimi sitaki kuolewa na huyu bwana, niache shekhe, mimi niko tayari, akiniacha unioe wewe. Labda nikadhani utakuwa unaogopa hayo. Hayo unapambana nayo.
Hapana, hiyo ni mepesi kwa sababu yanaisha, wakiachana ndo basi kasharudi kwao.
Hayo ni mepesi.
Lakini mfano mtu na kaka yake wamegombana, wanaachanaje hawa?
Hawawezi kuachana.
Ikitokea jambo la msiba wako pamoja, jambo la kifamilia wako pamoja, lakini hawana mawasiliano mazuri. Kwa hiyo haya hayakai sawa mpaka yamalizwe.
Tuzungumzie principle, ile miko, tuzungumzie tuite hivyo, ya wawili wanapokuja kupatanishwa na huyu mpatanishi mwenyewe anasimamia kitu gani? Yani hawa wanaokuja wawe na fikra gani katika akili yao, na wewe ambaye unapatanisha Sheikh Dimoso unatakiwa uwe na miko ipi yani? Sababu mmoja sija katoka pale akasema nimeonewa mimi, mwingine anasema haki kutendeka na vitu kama hivyo. Sheikh Dimoso.
Naam, ni kwamba miiko ambayo inatakiwa kuchungwa katika kuwarudisha watu katika upatanishi. Cha kwanza, mpatanishi anatakiwa atulie katika kusikiliza ukubwa wa tatizo, na akishalisikia ukubwa wa tatizo, mpatanishi ataenda kuangalia. Kuna maneno yanasema muungwana akianguka asiangalie alipoangukia,
Angalia kilichomwangusha alipoanga, ndio.
angalie alipoangukia, kilichomwangusha, yani vile vyanzo vya kujikwaa. Kwa tumrudishe, tumuoneshe umejikwaa hapa. Kwa hiyo inawezekana mwingine akawa anahangaika na matokeo lakini haangalii chanzo. Sasa ukishajua, kwa mfano kuna kesi moja imekuja, mke analalamika kwenye ndoa kwamba mme harudi mapema nyumbani, anakaa sana vijiweni, anachelewa, anarudi saa 5 saa 6. Hali hii imemchosha binti mpaka ile ndoa yenyewe hana tena hamnayo. Amepeleka kesi alikopeleka, hajapata msaada. Kwa hivyo amekuja kwetu shauri na saa, yeye amekuja kwa dhamira kwamba sasa ndoa ifanye nini?
Aivunje.
Kwa hiyo amekuja na wazo la kuvunja ndoa, lakini sisi kama shauri na saa tunaangalia huyu anahitaji nini, sivyo vile alivyokuja yeye, bali tunamwangalia sisi anahitaji nini.
Mnamkubalia.
Tunagundua hapo kuna tatizo, lakini tukataka kujiridhisha kwamba kwa nini mme achelewe kurudi. Kwa hiyo kwa nini hawezi akajibu yeye? Ili swali la kwa nini atajibu muhusika mtuhumiwa. Kwa hiyo tukafanya mbinu zinazowezekana za kumpata huyo mlalamikiwa. Kwa bahati nzuri akatupa ushirikiano, akaja naye akasema ni kweli mimi nachelewa kurudi nyumbani, nyumba si rafiki kwangu, lakini tatizo mke wangu huyo ana mdomo wa pilipili, anawasha.
Anawasha balaa.
Kwa hiyo kiwango cha kuwasha, ule uvumilivu umenishinda. Naona ili niepukane na kuwashwa, naona bora nichelewe
Abaki kwenye ankasusi.
kasusi ama vijiweni au kwenye mpira. Najilazimisha kuangalia mpira, najilazimisha napoona wenzangu wanarudi nyumbani mapema, wanachat na wake zao, inanipain, lakini sina namna. Sasa na mimi kila nikimweleza mwenzangu anielewi. Kwa hiyo hapa unaona wanandoa kwamba huyu analalamika anachelewa, na huyu kumbe kuna vitu vina. Sasa kuna kazi hapa ya kuwarudisha, kumuonesha wewe una tatizo hili, wewe una tatizo hili. Kwa tukishawaonesha ndio tunapata njia ya kurudisha katika suluhu.
Mimi nitataka niulize swali moja na mtajibu nyote wawili kwa wakati tofauti, lakini ya scenario mbili.
Naam.
Ya kwanza, Sheikh Othman, imekujia familia ya kitajiri. Sawa? Na amekuja rafiki ambaye kwamba ni familia hii kitajiri, ya matajiri. Huyu rafiki anadai kadhulumiwa pale. Sawa? Afrika na ulimwengu mzima sasa hivi kuna kilio kwamba waliokuwa nacho ni rahisi sana kuchukua haki ya watu. Hebu niambie audacity, ule ujasiri unaotoa wapi wa kumwambia yule mwenye nacho kwamba wewe hapo umekosea, huyu asiokuwa nacho kapatia, kwa hivyo unaotakiwa umuombe msamaha. La. Kama hata hapana mafunga, hapana jambo la kurudisha haki ya mtu, yani material hivi, lakini labda ni kuombana msamaha tu.
Utaratibu ulivyokuwepo na hata wanawazuoni waliopita walivyokuwa wakihukumu kesi, kwanza kabisa walioleta kesi huwa wanapewa sharti kwamba kwanza mkubaliane na maamuzi nitakayoyaamua mimi, na munifanye mwaminifu, na muwe chini yangu kama kiongozi, na muwe mnaridhika. Ikiwa mimi hampo tayari kunitii, suluhu haiwezi ikapatikana, kwa sababu mmekuja wenyewe kwa miguu yenu.
La pili pia vile vile watu tunaonesha hofu ya Allah kwamba Allah yeye ndio kila kitu.
Kwamba hamna mshindi hapa, Allah ndio zaidi.
Naam. Kwa hiyo kesi kama hizo zitahukumiwa kwa njia za kiimani na watu kujazwa uungu. Unamkuta mtu ambaye kwa sababu nasaha zinatibu moyo, mtu ujabari wake wote anaushusha na machozi anamtoka na anakumbushwa akhera, kwa sababu binadamu ana sifa ya kughafilika, mwenyewe ananawa mikono anasema basi kweli hapa nimeteleza, na akaomba radhi. Kwa hiyo nasaha ikipenya, mfano naweza nikakupa nasaha moja kama hutojali, lakini nasaha hii tuichukulie ilitokea katika nchi, sina haja ya kuitaja. Msamaha karimu hivi sasa duniani ni nyingi sana sana sana. Ilitokea ni Uturuki, si vibaya kuitaja. Alikuwepo baba. Huyu baba alikuwa na mke wake, maisha yao ya kawaida, lakini wakaona baba alikuwa na kazi zake ambazo anajua mwanaye hawezi kuzifanya, ni kazi nguvu kazi. Kwa hiyo alichokifanya yeye kujiwekeza, akaona urithi wa mtoto ni elimu, akamsomesha mwanaye elimu kwa gharama ya hali ya juu sana.
Zinahitaji nguvu.
Nataka kuonesha tu kwamba mtu nafsi yake ikiwa kaswa ngumu, namna maneno ya Allah yakiingia anaweza akalainika. Alipomsomesha sana huyu mtoto, kamsomesha kwa gharama kubwa, lengo aje kuwasaidia uzeeni, mtoto wa kiume. Mtoto kasoma na akawa na fahamu nzuri, lakini baadaye akakuwa na tabia mbaya, akawa na tabia ya udokozi, na hii tabia watoto wengi wanayo.
Labda baba hakumpatia vizuri vitu vinavyotakiwa.
Hapana, hii inakuwa kama ushetani tu, na saa nyingine inakuwa kama hasadi tu, kwa sababu mara nyingine mtoto unamkuta anaiba wala hana haja ya kufanya hivyo.
Klepto tu.
Aha. Basi akawa kidokozi, wamemchapa, lakini mpaka akawa mtu huwezi kumchapa. Sasa alipokuwa mkubwa, hii ikawa inagharimu wazee, kwa sababu bado hana kazi, yuko jobless.
Kwa maana akawa mkubwa.
Akiiba wazee wanaletewa mashtaka, wanauza vitu vyao, wanarudisha gharama za watu. Mara kafungwa, anaenda kumtoa, akawafilisi wazee mpaka mzazi wake hana raha, wamekosa raha. Mwisho kabisa huyu mzazi akamchukia sana mtoto wake mpaka akawa hataki kuongea naye. Mwisho huyu mtoto akapita pahala akapata imani, akaona amewakosea sana wazazi, lakini hii tabia bado inamlazimu. So wanasema tabia haina dawa.
Akawa bado anaendelea kuibaiba mali za wazee.
Sasa kupitia jambo hili huyu mtoto huyu akaona ajiadhibu ili aache wizi. Ikawa kitar, treni inapita pahala, akapeleka mkono wake ukakatwa, ule mkono wa kulia wa kusomea ukakatwa, akiamini atawaridhisha wazazi wake.
A'udhu billah. Du.
Mzazi alivyoona vile akamwambia mwanae, wala sikupongezi, bali kitendo ulichokifanya, adhabta nafsaka, umeitesa nafsi yako, na Allah hayuko radhi na wewe, wala tulqu aidiakum ila tahaluka.
Yaani na baba naye pia akamkataa.
Sasa hivi unazidi kuntia umaskini. Huo mkono nilokusomeshea wewe ni karani, angalau ungefanyia kazi, ndio umeukata, sasa utanifaa nini mimi?
Ndio umeshaukata.
Akazidi kumchukia. Mama akawa amechanganikiwa, make mama yuko kwa baba na mtoto hawaelewani. Yule mtoto akawa anamuomba babake radhi. Mwaka uliokuja akaona bado ana tabia ya kudokoa na mkono mmoja, akaupeleka mkono wa pili kwenye treni ukakatwa, akabakia vibutu.
A'udhu billah. Akaukata nao pia.
Baba hapa ndo akasema, ndo umekuwa mzigo kwangu, sasa natoa ahadi, sitaki kwangu uishi, sitaki nikuone, afadhali ufe. Umeshanifilisi, ushaniharibia maisha yangu, umeharibu maisha yako na maisha yangu. Kwa hiyo nafsi yangu ninajuta kupata mtoto kama wa design yako, na ukizidi kuamiliana na mimi pengine ikawa sababu hata mama yako nsiwe radhi naye.
Du.
Huyu mtoto akatafuta sehemu kama hizi za Almusamaha Karim, akaenda akalia hali yake na umaskini ule wa viungo. Baba yake akaitwa kama surprise, hakujua anaitiwa nini. Sehemu za sheria unaitwa. Kufika pale faja, anakutana na mwanaye. Mzee anaamka, anaondoka, ambia usiondoke, tumekuita. Mnaniita nini? Muongee nini? Nafsi yake ilibadilika. Alijaribishwa kusuluhishwa yule mzee, hakumuelewa mwanaye. Huyu mtoto anasema ninachotaka kwa mzee, kwake ashanifukuza, inshallah sirudi kwake, lakini nataka radhi zake, kwa sababu hivi sasa kuiba tena siwezi. Nimejiadhibu ili nimridhishe na Allah aniridhie.
Na kumbe maskini ndio amekosa pakubwa sasa.
Umeona? Huyu mzee naye anasema hii alichokifanya kanitia hata mimi umaskini, anachukiza mbele yangu, sikumzaa hivi.
Mungu hakumfanya hivi. Kwa hiyo mzee akasema mimi simsamehe fi dunia wala akhira, siwezi kumsamehe. Mtoto akawa anapiga magoti analia kwa sauti, na zile musamaha za wenzetu, haya mambo si aibu. So watu wanajifunza afu wanakuwa na kesi nyingi, basi wakawa wamejaa katika holi.
Wenye kutazama.
Watu wote waliokuwepo pale wakawa wanalia. Baba anabembelezwa, baba ana moyo mgumu, na mama mke wake anasema mimi nikitoka hapa familia ishaharibika, bora na mimi nikajifie.
Oho.
Mume wangu msamehe mtoto wetu. Mzee akasema inshallah kheri, tena namuomba Mungu aitoe roho yake mapema aende motoni kabla sijamsamehe.
Du.
Zikasomwa aya za Maka na Madina, mzee akawa mgumu kweli kweli. Mwisho yule mtoto ukawa umekosekana ule msamaha, yule muamuzi naye akaanza kulia kilio kikubwa. Na yule mtoto akasimama akiwa analia, baba anamtizama mtoto wake, anafuta machozi kwa vibutu, maanake hata mikono yule ambia angalia, hata ile mikono ya kufuta machozi hana, kwa namna anavyolia kwa hisia, mzee wangu umefanya mangapi?
Hamna tena.
Unaonaje Allah naye akakuwekea ngumu? Mzee machozi akamtoka, akamkumbatia kijana wake.
Mashaallah.
Sasa haya mambo kama hakuna vituo namna kama hii vya watu kupenyesha maneno katika nafsi, hao wangefiana katika hali gani?
Lakini hiyo Sheikh Othman Michael ni hali ambayo kwamba imeonekana.
Naam.
Musamaha Alkarimu ina deal na pande zote.
Naam.
Sheikh Dimoso amekuja mwanamke, na tunafahamu kwamba silaha ya mwanamke ni ulimi wake na chozi lake. Kwa hivyo anaingia ndani ya ofisi yako kama mshauri nasaha na kilio kimoja balaa, yani.
Naam.
Yani kama ni pale Kigamboni ashapalowesha pote, ashajaza maji kwa kilio chake. What do you do? Unafanyaje sasa? Na ndo amekuja analia, amepigwa, nimedhulumiwa, mimi yule mwanamume simtaki tena, sitaki hata kumuona, ni yeye balaa tupu. Unaamua vipi?
Naam, nashukuru sana. Kwa picha kama hiyo, sisi kama washauri nasaha, cha kwanza ni kumkaribisha na kumuonesha kumhurumia kwa hali ambayo imemkuta. Tunamuonesha pole. Baada ya kumpa pole, tunamwambia kwa kuwa umekuja sehemu sahihi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chozi lako limekutana na leso ya kukupangusa.
Kwa maana mpangusa ba.
Kwa hiyo kwa kuwa huko ulikotoka ni Allah amekuleta hapa, basi tushirikiane. Allah ameahidi mkitaka suluhu ya jambo lolote, Allah ata yuwafiqillahu bainahuma, Allah ata nani. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza sisi kama washauri nasaha hatutoi max kwa chozi alokuja nalo yule aliyekuja. Isipokuwa unampa nafasi kumsikiliza aone kwamba umempokea, kujieleza.
Ya kujieleza.
Alafu ukweli kuna kesi kama hizo, kuna mtu anaweza akaja akamlani sana, akamsema vibaya sana mwenzie. Unaona? Kumbe inawezekana yeye ndo ana makosa makubwa kuliko huyu anayemtuhumu.
Sawa sawa.
Na mara nyingi hata kwenye kesi, yani usipende kutoa hukumu ama ukamlani anayetuhumiwa na huyu aliyetangulia. Hiyo kanuni haipo. Kanuni ni kumsikiliza, alafu sasa kufanya utaratibu kumpata yule mtu wa upande wa pili.
Sasa kaja jibaba na pande zake, umemwambia miraba mingapi? 4. Hilo ndo jibaba la miraba 8 yani. Amefika pale mwanamke anazungumza, anataka kumnasa vibao mbele yako Sheikh Othman Michael. Unafanyaje Sheikh, na unavyoonekana na mwili mdogo hivi, kaja pandikizi la mtu kama 5 hivi, inakuwaje sasa? Unaamuaje?
Kwanza mazingira hayo hayawezi yakawepo, kwa sababu mtu mpaka kufika hapa kwanza mara nyingi ni khiari yake, japokuwa juzi lilitokea jambo kama hili. Alikuja mwanamama hapa akiamini amekuja peke yake hapa. Alivyokuja anafika mlangoni kwangu na mume wake kaingia, na alitoka bila ya mume wake.
Bila idhini, yani bila ruhusa.
Aha. Wakafika pale, walivyofika hapa akasema, shekhe, mimi nimekuja, lakini mimi nimekuja kumshtaki mume wangu. Mume akamwambia, shekhe, muulize, ulisema unaenda wapi? Asema mimi nilikuwa nasema naenda mjini. Asema mimi nimekuja mashtaka mume wangu, lakini sijui hata kaambiwa na nani kwamba niko hapa, kwa sababu hapa hajawahi kufika hata siku moja. Haya, lete kesi zako. Akaeleza shutuma nzito sana.
Dhidi ya mume wake.
Ehe. Alivyoeleza unasema kweli mwanaume hatoki, lakini huyu ndo mshutumiwa kweli kweli aliojieleza. Huyu mwanaume akasema, shekhe, sikiliza, Mke wangu miongoni mwa mambo kila siku mimi ndo namwambia hebu twende kwa Shekhe Othmani ili jambo likaekwe sawa, ananzungusha hataki.
Eh bwana.
Naambia tofauti zetu tukienda pale tukizieleza zitakwisha.
Zinakwisha,
Sasa leo alivyotoka, tulivyolala, nilikuwa najua tu anakuja huku, nilikuwa namfuatilia nyuma nyuma, ndio maana nikaja hapa. Sasa kwanza mtu anayekuja hapa huwa anakuja kwa khiari yake.
anakuja kwa khiari yake.
Kwa hiyo hizo vurugu huwa mara nyingi hazipo hizo vurugu.
Tubadilishe mazungumzo upande wa wake na nini. Hivi sasa kuna tuhuma ambazo kwamba ukanda wa pwani zipo nyingi sana. Familia kulawiti watoto wa kiume ndani ya familia. Lakini kwa mfano Zanzibar, Mombasa, Somalia, Pemba wana kitu wanakiita muhali. Yani kwa maana kwamba ile jambo likitokea ndani ya familia husika, basi wanalimaliza kimya kimya bila serikali kujua, bila kitu chochote, lakini kuna kijana tayari kishaharibiwa maisha yake, na pengine sio kitendo cha siku moja, ni kitendo cha kila siku. Sawa. Kwanza ili kuambia wale watu waje kupata ushauri nasaha kwenu mashehe, lakini pili, likitokea kama hili, hicho wanachokifanya kutozungumzia hili jambo kwa sababu moja au nyingine, kuogopa serikali, kuogopa tutatia aibu ndani ya familia. Sheikh Dimoso, unaliangalia vipi hili?
Naam. Kwa kuwa kituo cha ushauri nasaha kinashughulika na yale matukio ambayo yanakuja maeneo, tukio ambalo haliji lipo kwa watu limebakia siri kwao, lile wewe huwezi ukalijua. Ila kwa kuwa ngoma inavuma ama milio yasikika kwa mujibu wa jamii kama ulivyozungumza brother, sisi kama Waislamu tunatumia mlango wa dini kwamba dini ni nasaha na kila mtu ni mkosaji, mbora katika wakosaji ni wale wanaotubia. Kwa hivyo tunapaza sauti vitendo vyovyote vyenye chembe chembe za ukatili ukatili, dhulma dhulma, havitakiwi viachwe, vinatakiwa vizungumzwe.
Kwa sababu hata sasa, samahani kukatiza, sababu hata baadhi ya mashirika ya kijamii yanasema kwamba jamii ya Waislamu kwa sababu yeye kuficha ficha kwao, mwanamke huteswa, hupigwa, hufanya nini, hawaji katika kufanya nasaha, counseling ya aina yoyote, basi maisha yanakwenda hivyo na mnaonekana kwamba nyinyi ni watu ovyo tu.
Sasa kuna mitazamo dini, kuna mitazamo, kuna watu wana mitazamo hiyo na wanaishi wameamini kwamba wameaminishwa ni mitazamo sahihi. Kwa sisi nafasi yetu kutumia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, tunaifikia jamii ni kwamba aina, yani vyanzo, aina yoyote ya tabia ambayo inaashiria kufanya dhulma, dini haifagilii. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni sana kufanya dhulma. Kwa cha msingi tunawaasa wale ndugu wa jirani, ndugu wahusika. Inawezekana mke na mume wakafumba, lakini kufumba huko si kwamba wako sahihi, kwa sababu vitendo kama hivyo vinafanyika na haviendi sehemu za kupata ushauri na saa.
Si atakuwa mbea huyo shehe wangu? Kaenda katoa siri ya familia yenyewe, si ataitwa mbea huyo?
Hapana, hakuna ubaya. Sisi tunatakiwa mnusuru ndugu yako anayedhulumiwa, ndio kanuni ya dini. Umnusuru ndugu yako anayedhulumiwa. Unamnusuru vipi? Moja njia ni kufichua, kufichua, kuliweka jambo wazi, kwa sababu wao wamelificha afu wanafanya hujuma. Je, huyu anayefanyiwa hujuma atapataje nusura? Kwa hiyo ndugu wanaomzunguka huyo anayefanya ukatili, awe ndugu kwa maana wa dini au majirani, wanatakiwa kupitia sasa, kwa sababu namba zetu zitakuwa zinatoka, sisi tumeshadhamiria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuifikia jamii kwa kufanya nasaha. Basi tushirikiane, hebu tufikiwe.
Mufikiwe, mupatiwe yale mazito yote, mtajua namna gani ya kuyasimamia. Au Sheikh, una lipi la kuongezea katika hili?
Naam.
Katika hili mi nasema siku zote Uislamu unasema alwikayatu khairun min alilaj. Tarbia na taalimu za Kiislamu zikiwachwa ndo athari. Uislamu hata aya zake zote hata za ndoa zinaanza wa in khiftum, mkichelea. Hapa kuna maisha ambayo yamepita sio sahihi, ndo maana hivyo vitendo vikatokea. Kuna jambo kwa mfano, kwa sababu kuongea kwa mfano unafahamika, lakini si kwa umuhimu sana. Alinijia mama akilalamika, lakini anacholalamika kwamba ana mtoto wake ambaye alizaa na mume mwingine, Wa kiume, lakini pia ana mtoto wake mdogo amezaa na mume mwingine wa kike. Anahisi yule kaka mtu kamfanyia machafu mtoto wake mdogo huyu, na huyu ni dada yake.
A'udhu billah.
Sasa Uislamu ulishasema watoto wakifikia haddu tamyiz, mpaka wa upambanuzi, yufarriquna baina alhasana walqabiha, wanatofautisha zuri na baya, baina jamri wa tamri, kokwa ya tende na kokwa ya moto. Mtume anasema hawa qad balagha tamyiz wa hadduhu, washafikia utu uzima na mpaka wake.
Watenganishwa.
Wafarriquhum fil madaji, watengeni katika malazi, kwa sababu mtoto kuanzia miaka 7 hata yeye mwenyewe akienda kukojoa, shetani mara nyingine anampitia kwamba hii pensisi yako hii sio kwamba kazi yake ni kukojoa tu, ipo na kazi nyingine pia. Shetani anawaghuri watoto katika umri huo, wa kike na wa kiume, wa kike na wa kiume. Mmoja kati ya aimmatul arba, maimamu, alikuwa akisomesha vijana wadogo wawili kama miaka 7. Ile kuwasomesha alivyokuwa na fikra, akamwambia we njoo soma, we njoo kaa huku nyuma. Yaani wale watoto hataki tu wakae pamoja. Akamsomesha, ushamaliza, atoka, njoo awe kaa hapa mbele. Walipomaliza kusoma, we nenda zako, mwenzio anakuja. Lakini leo sisi tumeona familia nyingi, mtoto wa kiume analiliwa na kaka yake na dada yake. Dada anamwambia kaka, utaniharibu usichana wangu, watoto baba mmoja mama mmoja, kwa sababu wanaishi uzungu zaidi.
A'udhu billah.
Umeona, wale wanaojua mambo na maisha ya Kiislamu, hata binti akipenda kukaa sana katika mapaja ya babake huwa anafokewa, toka hapa. Mama ambaye anajitambua. Haya ndio mazingira ya Kiislamu. Kinyume chake ndo huu ufisadi. Sasa hapa hivi hata tukivikemea bado dawa haipo, kwa sababu vitaendelea. Kwanza ule msingi na ile malezi ya ndani, hii ndo inahitajika nasaha, watu waishi hivi, waishi kwa mipaka, na ndio Uislamu.
Taasisi ya ndoa yote kwa Sheikh Dimoso, wewe umepita pita sehemu nyingi, tunaelekea ukingoni eh? Hem, nipatie kisa kifupi tu ambacho unaona kwamba hiki katika pita pita zako kilikugusa sana. Ushanifahamu? Yaani ulikiona kwamba ndio kisa ambacho unashindwa hata utoe maamuzi yepi yani. Pengine labda tu ukataka ushauri kwa mashekhe wenzako, kuna kadhia imenijia hapa nifanyeje?
Nikiwa katika mkoa wa Kigoma kama miezi miwili iliyopita, baada ya kufanya muhadhara na kina mama, amenijia mwanamama mmoja kutoa ushuhuda huku akiwa akisindikizwa na machozi yaliyokuwa yakilowesha uso wake. Nikamuuliza kabla hajazungumza, mbona mama sasa unalia? Anasema sababu maana siku nimezungumza mada ya mirathi kwamba baada ya mume kufariki zipi haki za hawa vizuka, yani mama na hawa watoto mjane.
Yale yale mwanamke anakuja kwanza analia.
Sasa yule mama baada ya kupiga darasa, kumbe wakati nafanya ule muhadhara, yale maneno yalikuwa yanakwenda moja kwa moja kwenye moyo wake.
Yeah.
Kwa hivyo ndio akanieleza, sisi tumeolewa, tulikuwa wanawake wanne, mume wetu amefariki, ameacha nyumba 5, moja Dar es Salaam, 4 Kigoma. Baada ya kuacha hizo nyumba, sasa hivi unapita ni mwaka wa 5. Wanawake wote wanne tuna watoto. Alafu miongoni mwetu watoto bado wadogo wanaohitajia msaada ama huduma ya kusomeshwa. Kwa hivyo baada ya maziko, kwanza tumedhulumiwa, hatujapewa thumni yetu ile 1/8. Tunatakiwa turithi, hatujapewa. Lakini baya zaidi, familia hata ile mirathi yenyewe, ili kila mtu mwenye chake aweze kupata chake, jambo hilo hawalitaki.
Halijafanywa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza tulikwenda BAKWATA tukajieleza hili. BAKWATA wallahi alhamdu, wakaita upande wa ndugu wa mume, wakawaita ndugu wa mume, wakawaelezea utaratibu wa Kiislamu mara baada ya mtu kufariki, mshatoa madeni ya gharama zote za kisheria, kinachofuata haki ya mali ya marehemu ni kufanyiwa nini? Mirathi. Na Uislamu umefafanua, umewapa kila watu mafungu yao, wale wenye haki za kurithi baada ya kutangulia mrithiwa. Kwa hivyo baada ya hapo wale wakaambiwa, lakini wakasema hapa harithi mtu kitu, zile nyumba zimeshikwa, ndugu wa mume wamezishika nyumba.
Ndugu wa mume wa marehemu
Bahati mbaya sana ya Dar es Salaam na za kule, mmoja tu ndio anakaa kwenye nyumba aliyoacha marehemu, lakini wengine wote wametimliwa, wameenda makwao.
Sasa wale wanahangaika kiasi ambacho BAKWATA ikawasaidia hivyo, lakini wale hawakutaka, wamekataa. Kwa hiyo kuna tatizo lingine, kuna watu wengine hata hiyo dini yenyewe wafanye nini, hawaitaki. Kwa hiyo sasa kilichotokea, yule mama anasema na mwanangu hivi ninavyokuambia anashindwa kwenda shuleni ada hana. Lakini nyumba Dar es Salaam kodi yote anachukua shemeji mkubwa, yeye ndiyo mwenyekiti wa hilo genge la majambazi.
Na hela ipo ya kumpeleka.
Sasa hali ndo kama hiyo, analia huyu. Kwa hiyo kunaona umeniuliza visa na mikasa tunavyokutana navyo. Kwa hiyo kuna tatizo.
Kwa hiyo hapo umepatana na vitu viwili mfano. Kwanza kuna mtu kadhulumiwa, haki yake ipo lakini hawezi kuipata. Alafu kwa hiyo jina ulowapatia hao mwenyekiti na genge lake, wao hataki hata kusikia Uislamu unasemaje. Wao bana wamehodhi na wanataka kugawanya wao wenyewe.
Yaani hatua ya mwisho iliyokuwepo baada ya wale sasa kutaka waende mahakamani, kwa sababu wale wanawake wanne wakaitana, hakuna namna wao kupata haki yao. Wameenda kwenye dini, dini haithaminiwi. Wakataka kwenda mahakamani, ndugu akawaambia mkienda mahakamani basi mjiandae kuzikwa.
Hii kwa hiyo kuna kurogana.
Vikaja vitisho vya kiuchawi. Sasa zikaanza
Sheikh, inabidi rukia zifanye kazi Sheikh.
Kabisa.
kwa hiyo makombola yale yakaanza. Wakaanza ndoto za ajabu ajabu, yani visa ambavyo wakafanya kweli, wakasema tumuone sasa mmoja athubutu.
Kwa hiyo sio vitisho, wakafanya kweli.
Kwa hiyo wale wajane wote wamerudi, wamenywea. Kwa hivyo huyu aliyekuja analia ni kwamba sasa tenga la mchicha limeshachubua mpaka nywele zake kichwani.
Ongea Kiswahili sasa. Sasa ongea Kiswahili.
Neno gani hapo?
Hilo tenga la mchicha sio ndio ushaniacha kabisa.
Ah, okay.
Sielewi chochote.
Yaani huyu mama amelazimika sasa kwenda barabarani kufanya biashara ya kuuza mchicha.
Yaani maisha yamemfikia hapa sasa, hawezi tena.
Amemfikisha hapo, anauza mchicha sasa.
Ya mwalimu, unafanya ualimu wako sasa.
Anauza sasa mchicha, alafu mchicha hautoki. Ndio sikio anakuja kwenye kongamano nakutana na mada hiyo, ndio analia anafanya ushuhuda huu. Sasa hawa ni wengi, hawa ni wengi, ila huyu ni sample ya mtu mmoja. Ni wanawake wengi wanalia kwenye majumba, huyu ni mmoja.
Case study moja.
Kwa hiyo jamii ni wapi sasa wanawake watasema?
Ni wapi hawa wanawake watasema, ni wapi hawa watakapokwenda? Sheikh Othman Michael, umekuwa katika dawa kwa muda mrefu na haya mambo, kipindi hiki wewe ndio muasisi wake, wewe ndio umekianzisha. Tunaendelea kumaliza ndani ya dakika 2, labda unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini?
Naambia Watanzania
Wapi waende? Wapi unawaandalia nini pengine inshallah katika siku hizi za karibuni?
sisi kwa kifupi, kipindi hii Musamaha Karim ilipumzika kidogo, lakini ilikuwepo, lakini haikupumzika, yani haikuwepo katika online, lakini kazi zake zilikuwa zikiendelea, na walillahi alhamdu, kila leo zinatekelezwa, hata leo zimetekelezwa.
Zinaendelea.
Kwa hiyo sisi tunasema insha Allah watu waje wahukumiwe na Qur'ani na Sunna, waje wapate nasaha. Kituo chetu kimefufuka tena kwa mara nyingine, Almusamaha Karim, na kina mambo mengi mazuri, ushauri, nasaha na ndoa. Na hivi sasa kuna jambo limeongezwa ndani yake ambalo zamani halikuwepo, jambo mara nyingine la mahusiano. Kuna watu wengi hapa kama alivyosema Sheikh Dimoso, wajane hapa, wajane wengi wanakuja wa kiume na wa kike, lakini mtu anafikia hatua mwisho anasema mwenyewe, sasa shekhe, siwezi kupatiwa mtu. Basi pia mara nyingine mtu akija akiwa ana haja hiyo aseme tu inshallah. Akiwa ni mwizi tutajua tu mwizi mwenzie tutampata wapi, lakini pia akija ni mtu wa hajabati, basi tutamtafutia mtu wa kanzu, pia wanapatikana. Kama riziki yake itakuwa mikononi mwetu, basi kwa kuchunga nidhamu za kidini pia watawezeshwa inshallah khairi.
Kwa maana ya kwamba utawatafutia.
Si watafutii kwa sababu wanajitafutia wenyewe, kwa sababu hawa watu wapo wanaume atakwambia shekhe, nahitaji, yani wakipita tu hizi njia. Kwa mfano kama mimi binafsi niko na vijana wa kike wa kiume, lakini watu wa kufanya khidma nyumbani, wa kufanya kazi. Lakini mtu akija tu, shekhe, siwezi kupata binti hapa, hawa ni wake za watu. Je, wewe huwezi kunitafutia? Wako watu ambao nao walisema shekhe, huwezi kunitafutia mume, basi nikutanisheni. Ambia sharti la kukutanisha, mtakutana mbele ya uso wetu, lakini msipeane kontakti mpaka tumalize mambo ya istikhara, mambo ya afya, mambo ya ndugu. Basi mara kadhaa tumewaunganisha na alhamdulillah, ndoa zimepita kupitia mikononi mwetu. Kwa hiyo sisi tunawaambia watu inshallah waje wapate nasaha. Na hivi sasa la mwisho, zamani nilikuwa nikiendesha peke yangu, lakini mara nyingine ananisaidia Sheikh Dimoso, na mara moja moja Babia Kilwasha naye yupo.
Lakini pia tukiona kuna mashehe wengine wazuri wanaweza wakatusaidia, basi pia vile vile tutawaomba misaada yao, kwa sababu nasi pia tuko na mashehe, lakini hasatan inshallah waje, hakuna shida. Pale tutakapokuwa tumezongwa tutawapa udhuru kibinadamu.
Mimi nashukuru sana, niwashukuru sana mashekhe zangu kuwa nami katika kipindi hiki cha leo, na haya aliyozungumza Shekhe Othman Michael kwa hii teaser tuichukulie kama vile ni chombezo tuita hivyo, kuhusiana na hayo mambo atakayokuja kuhusiana na kliniki ya mahusiano kama alivyokuwa akiita mara kwa mara. Kwa hiyo tutakuja kuizungumza zaidi kwa undani wake, lakini kufikia hapa nimshukuru Sheikh Dimoso kutoka mji kasoro bahari Morogoro, lakini vile vile pia nimshukuru mwenyeji wetu muassis wa kipindi hiki Sheikh Othman Michael. Mimi naitwa Muhammad Matano, hadi sana wakati mwingine, assalamu alaikum.
Mashallah.